Kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunaendelea kukumbushana masala mbalimbali katika dini yetu, na siku yetu hii ya leo huwa tukisomeana masala katika fiqhi ala madhhabi Shafi'i, na tupo katika mlango wa nawafil. Tumeafikiwa kuzitaja baadhi ya nawafil na namna yake na faida yake. Sasa leo kuna masala yanafungamana kidogo na mambo ya nawafil, kisha tutaendelea kutaja nawafil nyinginezo. Anasema kwamba al-afdal fi jami'i an-nawafil an takuna fil bait. Hizi sunna tunazotoka tuzifanye hizi mahali kwake nyumbani. Tunakumbushana hilo na tulijue kwamba sunna hizi tunazozifanya hizi za kuswali kablia, baadia, mahali kwake ni wapi? Ni nyumbani. Isipokuwa sunna chache tu kama tutazitaja ndo uzuri, au la kuziswali wapi? Msikitini. Kwa nini imetakiwa sunna, swala za sunna ziswaliwe nyumbani? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam katika riwaya anatuambia la taj'alu buyutakum qubura, msiyafanye majumba yenu kuwa ni makaburi. Manake kumekuwa kimya tu, hakuna chochote mpaka mtu apite aseme subhanallah, aseme kadha katika ile kaburi, ndio itakuwa imesikika dhikri ya Mwenyezi Mungu. La, inachotakiwa nyumba zetu tuziamirishe kwa swala, lakini swala ya sunna. Ndio Sheikh hapa katika mlango wake wa sunna anasema al-afdal, iliyokuwa bora zaidi, fi jamii nawafil, katika sunna zote, antakuna fil bait, ziwe wapi? Nyumbani, ziswaliwe nyumbani, illa isipokuwa sunnat al-ihram. Mfano sunna ya ihram hii ni nzuri kuwa kupatikana masjid, kwa sababu ndio unapata jambo kama hilo la kuhirimia wale waendao haji, kama alivyofanya Mtume swalla salam mwenyewe akaingia msikitini ndio akaswali. Wa tawaf, na pia tawaf inakuwa ndani ya msikiti wa Makka. Wa duha, na swala duha, swala duha ni bora kuiswali wapi? Msikitini, ili msikiti unaamirika time yote. Maana kama kuna swala ya fajiri yasipite masaa mengi, watu wanaonekana wanaswali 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 kuanzia saa 2, saa 3, saa 5, na yako baadhi ya maeneo wana practice jambo kama hilo yani. Wal istikhara, na pia kumtaka kheri Mwenyezi Mungu, kumtaka ushauri Mwenyezi Mungu ni bora kuifanya ndani ya msikiti, au ikiwa sio nyumbani basi pale ambayo imekujia wewe unataka ufanye hiyo kheri, lakini aula kufanya msikitini. Wasafari hivyo hivyo, utakuwa uko safarini taban, kuifanyia msikitini safari ndio bora. Walqudum minhu, na kurejea pia kutoka nayo safari kufanya msikitini ni bora. Kwa nini? Kwa hivyo ndio alikuwa akifanya Mtume swalla salam. Mtume swalla salam akisafiri anaenda msikitini anaswali rakaa mbili, na akirudi hufikia msikitini. Hiyo ndio sunna, na kupelekwa habari kule nyumbani ili mambo yakae vizuri. Ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa akifanya namna hiyo. Sio mbasha hata umetoka safari unaingia nyumbani. Sasa ingine unaweza kukuta mipango haijakaa sawa. Yote katika mambo kutengeneza ile wudu wal ulfa, kutengeneza upendo na namna ya maingiliano mazuri. Lazima kwamba nyumbani wajue unarejea, sio mambo surprise. Mambo surprise kwenye Uislamu hayakubaliki hivi tunavyoyafahamu sisi. Kila kitu kinataka kuwe na habari na taarifa ili kifanyike katika sura nzuri. Wa qabliyatul maghrib, qablia zote baadia zote kuswali wapi? Nyumbani ndo au, lakini maghribi kwa sababu ya nini? Ya qurbi faridhati sala, kwa sababu kukaribia ile fardhi ya swala. Kwa hiyo kuifanya msikitini qabliyatul maghrib bora. Wal mandhura, na kama umenadhiria kitu kuswali basi uswali msikitini.
Sababu ndio sehemu ya mwenyewe, mahali ambayo anapapenda subhanahu wa ta'ala kuwapo katika buqa za misikiti. Walqabliyat, kama ukuweza, wamesema iko kauli nyingine, kama ukuweza qabliyati hizi kuswali msikitini sawa, lakini kama unaweza kuswali nyumbani, hasa hasa sunna ya alfajiri. Mtume sasa mwenyewe alikipenda kuswali nyumbani, kisha ndo anatoka na kuja msikitini, kwa maana kwamba yale majumba nayo yapate kuamiriwa. Walqabliya idha dakhala waqtuha, na ile qablia itapokuwa imeingia tu wakati wake, hapo ndo sehemu nzuri ya kuifanya. Wa idha kana mu'takifan, na ikiwa yeye ni mwenye kufanya itikafu msikitini, basi uzuri kuitekeleza sehemu hiyo ya msikiti, kwa sababu ndio yuko msikitini. Waman khafa fawataha au itakasula, yeyote ambaye atakayehofia kuwa ataingia uvivu, ataingia uzito au kofia itampita, basi ajitahidi kuitekeleza hii ibada ya kablia wapi? Nyumbani. Wanawafil yaumul jumaa, na pia sunna siku ya nini? Ya Ijumaa. Na hapo pia kuna masala hapo, Mwenyezi Mungu akutuwafikia, tutayazungumzia kesho biidhnillah, kwamba kuna kauli sasa kwamba je, ile Jumaa nayo ina kablia au ina baadia au haina. Ipo kauli ya masala, nahitaji muraja kidogo, hatukujaliwa kuyarejea. Kwa hiyo tukirejea kesho inshallah tutazungumza wanawafi yaum Ijumaa, kwa sababu definitely ana khilafu kwamba Imam Shafi kwake yeye kablia ipo, baadia ipo, Imam mwingine hakuna. Lakini kuna maelezo kidogo yanahitaji kuwekwa sawa, lazima tuyajue kwa namna ya kukumbushana. Walihyahi albuqaa, na pia sunna ya kuhuisha sehemu iliyokuwa imehuishwa. Kama unajua katika Uislamu kuna kitu kinaitwa ihyaul mawat, kuhuisha sehemu ambazo hazikaliwi ni watu. Ukaenda maporini huko ukatengeneza mji wako, basi sunna uswali sehemu kama ile, basi unapotaka kuswali uswali pale, useme kwamba unakuja kuswali msikitini au sehemu nyingine yote. Pale pale palipokuwa umehuisha, basi ndio pale pale utakuwa nini, utakuwa uswali. Hayo masala moja ilikuwa inazungumzia ufadhali wa kuswali swala za sunna ni wapi. Kwa hiyo ufadhali wa kuswali swala za sunna ni nyumbani. Hata hizi tuzitaja, ikiwa unaweza kuzitekelezea nyumbani ni bora, kwa sababu imekuja riwaya ya hadithi kwamba khairu swala fil buyuti nawafiluha, au kama qala sallallahu alayhi wasallam, bora ya swala za sunna ni nyumbani. Bora ya swala za sunna wapi? Ni nyumbani. Kwa hiyo kama unaweza pia hizo kuzitekeleza nyumbani ndio ukaja msikitini ni aula zaidi. Tahiyatul masjid, kuna sunna ya kuamkia msikiti. Hiya rak'atan, nazo ni rakaa mbili, fa akthar au zaidi, lakini bitaslimatin, inakuwa kwa taslima moja tu. Hiyo ndio inatakiwa. Masala ya pili tunaizungumzia sasa hivi ni tahiyatul masjid. Ya kwanza ilikuwa ni ubora wa kuswali swala za nawafil ni wapi? Tumemaliza. Tuseme masala ya pili, tahiyatul masjid, kuiswali swala tahiyatul masjid, kuamkia msikiti. Kila kitu kina maamkizi yake, na msikiti pia Mwenyezi Mungu kauwekea maamkizi yake. Watusanu baada dukhuli masjid, inasuniwa baada ya kuingia msikitini tu. Ufanyeje? Kuswali salati masjid. Lakini kuna baadhi ya nyakati kwa madhhabi Shafi'i inakuwa ni karaha pia kuswali hiyo tahiyatul masjid. Kuna baadhi ya nyakati inakuwa karaha kuswali hiyo tahiyatul masjid. Time gani? Sasa idha dakhala masjida qaruba qiyamu faridha, kwamba atapoingia msikitini basi fardhi imeingia, imeshakurubia. Tashra'u lahu jamaa fiha, ambayo jamaa inataka isimame. Wa khashiya, na akaufia, law inshaghala, law atashughulika biha, na hiyo sunna tahiyatul masjid, fautu fadilatu at-taharrum ma al-imam, kwamba zitampita zile faida za kuhirimia pamoja na imam, kwa sababu inajulikana kwamba mtu imamu akihirimia na wewe usichelewe, upate zile fadhila tu za kuhirimia Nyuma ya imam, baada tu imam kisha Allahu akbar, na hapo hapo Allahu akbar, so ukashughulika kisha ndio ukahirimia. Hiyo ina thawabu mbali, acha kwa umepata jamaa, lakini ile kufanya takbira baada tu imam ina fadhila yake mbali. Sehemu ya pili, lilkhatib idha dakhala khutbati ma tamakkunihi minha, inakuwa makruhu kusali tahiyatul masjid akishakuwa khatibu amepanda katika mimbar, makruhu. Lakini kwa madhhabu Shafi'i yafaa, na madhhabu mengine yani akishakuwa khatibu amesimama haram kabisa kusali tahiyatul masjid, kwa sababu unatakiwa nini? Usikilize ile khutba. Lakini kwa madhhabu Shafi'i wamefanya tasamuh, ila ni karaha, unaruhusiwa kuswali isipokuwa ni karaha. Utapoingia khatibu kashapanda mimbar na wewe unataka uswali rakaa zako mbili za tahiyatul masjid, ni karaha. Na ndio maana akasema kwamba hata anataka kuswali aswali zile arkani tu, maana afanye takhfifu iwe fupi sana, sababu time ile wajibu wote uko katika nini? Katika insat wal istima'i al-khutba, iko katika kunyamaza kimya na kuisikiza khutba. Sehemu ya pili ambayo inakuwa ni makruhu lilmuridi tawafu halan ma'a tamakuni minhu, yule ambaye anataka kufanya nini? Tawaf. Madhhabu Shafi'i kwamba inajulikana unapoingia haram Makka tahiyatu yake ni tawaf, lakini Imam Shafi ihtiyatan akasema ufanye yote mawili, ihtiyatan ufanye yote mawili. Sasa ikishakuwa umekusudia kufanya namna hiyo alafu ukaacha kufanya tawafu kama kusali tahiyat mbili, ndio hiyo inakuwa nini? Makruhu time hiyo. Sehemu naam, fi halat, sehemu tatu hizi ndio inakuwa nini? Inakuwa makruhu kutekeleza sunna hiyo ya nini? Ya tahiyatul masjidi wakati mambo haya yanapatikana. Ya kwanza tumesema utapoingia msikitini faradhi ishakurudia kukimiwa, usiswali peke yake. Ya pili, khatibu anapopanda katika mimbari. Ya tatu, unapokuwa umeweza kutekeleza tawafu, umeshakuja ya tawafu. Kwa hiyo hapo ukiswali tahiyatul masjidi ni makruhu. Kwa sababu gani? Kwa sababu unataka ukatufu ndio tahiyatu yake. Lakini wengine anataka kutufu, anaona zahma kule, kashatufu mara kwanza mara pili, alitoka kwa ajili ya haja, kukidhi haja, akarudi msikitini, basi anaweza akaswali rakaa mbili tu, tahia ikatosheleza zaidi ya nini? Ya tawaf. Watahsulu ma alfardhi au nafi, na pia zinapatikana hizi tahiyatul masjid pamoja na fardhi au nafila nyingine yoyote. Kaingia msikitini na swala fardhi, basi wewe tia nia pia na tahiyatul masjid, unafanyaje? Unaandikiwa thawabu zake. Unaona, watahsulu ma alfardhi au nafli, kwamba inapatikana ay yasqutu talabu khas, kwamba kutakiwa uiswali tena upya inakuwa wayahsulu thawabaha, na inapatikana thawabu zake isipokuwa awe ajanuia. Ikiwa kama hujanuia hupati thawabu. Kwa Imam Ibn Hajar Shafi wote hao amesema kama hujanuia hupati thawabu. Imam Ramli kasema hata kama hujanuia unapata thawabu. Kwa maana kwamba kitu cha kwanza kinachohitajika unapoingia msikitini ufanyeje? Ufanye tahiyatul masjidi. Watatakarraru bitakarrur dukhuli, bwana, na inarudia rudia hiyo tahiyatul masjidi kwa kadri utakapokuwa umerudia kuingia msikitini. Umeingia sasa msikitini ukaswali tahiyatul masjid, ukatoka tena sunna kwa njia ya usunna, maana sio kwamba ndio lazima ufanye hivyo, lakini yatatakarraru bitakarrur dukhul masjidi. Wa in qaruba alfasl, hata kama leo imekurubiana kurubiana sana kule kutofautiana. Sasa kuna mambo ukiyafanya tahiyatul masjid inakuwa imekosekana. Kwanza kabisa utapoingia msikitini, aljulus watafutu biljulus, inapatikana inakosekana hiyo tahiyatul masjid kwa mtu kukaa, lakini ukae kwa sura ya amidan, ukae kwa amidan au nasiyan, yote hiyo watala alfasl inakuwa inachanguka, inakuwa haipatikani. Tafutu biljulus amidan, sawa kana amidan au nasiyan. Baadhi ya wao wakasema ikiwa nasiyan imesameheka, lakini kwa kipengele hichi kwenye nasiyan iwe yani haijarifuka fasl, walam yutil fasl, Haijarefuka kule kukaza, lakini wa intala alfaslu khalas, ishapita. Wala tantajiru tahiyya fi rak'ati wahid, na pia haipatikani tahiyatul masjid katika raka hiyo moja. Ukaingia msikitini ukasema bwana, kutokana na faradhi itasimamishwa sasa hivi, ngoja rakaa moja tu, haitopatikana tahiyatul masjid. Au kwa kuta janaza, salatu janaza pia haipatikani tahiyatul masjid. Au zikatokezea jambo watu wanasujudu shukuru, nayo ukaunganisha ndio ikawa tahiyatul masjid, haipatikani. Au tilawa haluma, haipatikani. Itakuwa tahiyatul masjid uiswali mustaqilla, katika hali ya kujitegemea. Hiyo ni masala ya pili. Masala ya tatu, masala ya tarawih, salatu tarawih. Masala ya tatu, masala ya tarawih, yadkhulu waqtuha bi fi'li isha, wakati wake unaingia kwa kuswali baada ya isha kama unavyoona siku zote miaka yote. Wa yakhruju bi tulu'i alfajri, na unatoka kwa kuchomoza fajri. Ila ya Ramadhani, katika miezi ya Ramadhani. Ramadhani yote ni yani shiari Ramadhani ni funga na tarawih, ndio shiari kubwa sana, kufunga nini na tarawih. Na ndio maana ukaona kwamba hii tarawih imejaliwa ndani ya nini ya Ramadhani, haikujaliwa sehemu nyingine yoyote. Sehemu nyingine yoyote ukiifanya itakuwa kwa salatu awabin, nawafil mutlaqa, lakini kwenye Ramadhani imepewa khususi ya nini ya tarawih. Hizi awabin pia wengi wakisema zile swala za wale ambao wenye kurejea sana kwa Mwenyezi Mungu, zinaswaliwa siku nyingine yote sio kwa Ramadhani, ambayo baada ya maghrib unaweza ukaswali rakaa kwa wingi huo uchache 6 au ukaendelea mpaka ukafikia 20, zinaitwa salatu awabin. Lakini kwenye Ramadhan imehusika kusema tarawih. Ndio maana hapa akasema kwamba unatoa wakati wake, yani hiyo salatu tarawih unaingia wakati wake kwa kutekeleza ibada ya Isha bifi'li isha, sio kwa kuingia wakati wa Isha, bifi'li isha, kwa kuswaliwa ile swala yenyewe ya Isha. Utakaposwali Isha ndani ya Ramadhani, tarawih yako ndio imeingia. Hata kama umechelewesha, mfano Isha unakuja kuswali saa 8 huko saa 9, ujue wakati wa tarawih kwa kwao hujaingia mpaka utakaposwali ile swala ya nini ya al-Isha, ndio wakati wako umeingia, na unatoka kwa alfajiri layali Ramadhani, katika masiku ya Ramadhani. Wa aqalluha rak'atan, na uchache wake ni rakaa ngapi? 2. Ndio maana kwamba kutakiwi magomvi, uchache tarawih rakaa ngapi? 2. Kwa hiyo atakayoswali 6, 8, 20, 40, 36 kama watu wa Madina walikifanya namna hiyo mpaka wakafikia 40 wahaluma, kwa sababu ni nafila fi saa, upo ukundufu kidogo. Wa aktharuha, na wingi wake 20 rakaa. Laiti ingekuwa imeabiriwa aghlabuha ingekuwa bora zaidi, kwa sababu ilipatikana hii ndio imestakiri ambayo ya Sayyidina Umar ndio imestakiri, lakini ilipatikana watu huzidisha mpaka kufikia 40 kama kanu ahlul Madina walivyokuwa wao wakifanya. Wala budda an yusallima fiha min kulli rak'atayn, kuswaliwa kwake hakuna budi kila rakaa mbili utoe nini? Utoe salamu, na uchache ni hizo rakaa mbili. Lakini unaweza kuswali ndugu zetu wengine wakashika rakaa 8, wengine wakashika rakaa 20. Hakuna ugomvi, wewe wepesi wako tu utakavyoswali, na wala kuna sharti za nikiswali rakaa 8 nisome sura hizo mrefu, au nikiswali rakaa 20 nisome sura fupi fupi. Inategemea na nyinyi wenyewe mlivyojiwekea au wewe mwenyewe ulivyojipangilia katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masala ya nne, an-nafl mutlaq. Nafl mutlaq maana yake nafli tu, haina maungamano yoyote, si kablia, si baadia, si duha, si istikhara, si nini. Nafli tu umekaa umeamua kwamba unao wakati unaswali, hii inaitwa nafl mutlaq, na nia yake ni usema tu usalli lillahi ta'ala, usalli lillahi ta'ala, haina mafungamano yoyote. Wewe umeamua kwa wakati huu kwa wepesi unaswali rakaa zako, unapata fadhila za Mwenyezi Mungu, kwa sababu as-salat khairul mawdu', swala ndio bora ya topic, ndio bora ya jambo, ndio bora ya kitu cha kukifanya. Anasema la hasara lahu, hakuna kikomo. Wayajuzu qabla an yankusa au yazida bi sharti taghyiri nia qabla ziyada nuksan. Haya masala mara nyingine yanatokea Lakini kwa kutokujua mtu saa nyingine anaharibu ile sunna yake, wala haisadiki kabisa kama umeswali sunna gani. Kuna wakati unaswali inakupitikia uzidishe. Kuna wakati unaswali ulikusudia rakaa fulani, lakini umezidisha mwenyewe bila kujua. Kwa mfano umekusudia rakaa mbili, umekuja umejikuta umeswali rakaa tatu za sunna bila mwenyewe kujua. Na kuna wakati umetiania uswali mbili, lakini ukaona nguvu ninayo, ngoja niswali nne. Hapa sasa kuna maelekezo. Kuna maelekezo kwamba inajuzu kabla an yankusa au yazida anuie sunna hiyo. Kama hajanuia kuzidisha au kupunguza, inakuwa ni lahu hiyo sunna. Ndio maana tukaambiwa kwamba nia ni kitu muhimu sana katika ibada zetu, kwa sababu tamyizi ibada wal ada, kwa ajili ya kupambanua ile nini ibada na ada mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana atakuwa nia inuiliwe. Kwa hiyo hapo sasa utakuwa utatia nia kwamba umenuia nizidishe, umenuia nipunguze, umetia nia uswali rakaa 100, kila ukivuta unaona mwili haukubali, basi vile kutaka kupunguza lazima utie nia. Ukikatisha bila kutia nia, manake lahu imepotea zile rakaa zote 20 ulizokuwa umezifanya. Masala muhimu katika madhhabu Shafi'i wanatilia muhimu sana, kwa sababu hivyo ndio ilivyopokewa kwamba lazima anuie. Kwa mfano mtu anuia swali rakaa 10 kisha akaona azipunguze, inajuzu, lakini lazima anuie kupunguza. Au mtu amenuia 5 akajikuta na nguvu anataka kuzidisha, basi lazima anuie kule kuzidisha ili zile zilizozifanya zisibaki patupu. Masala ya tano, qada nafila, kulipa hizi sunna. Je, unaweza ukalipa au kulipa ni fardhi tu? Yusannu qada'u nafila almuaqqata, inasuniwa kulipa swala za sunna zenye wakati. Kama unavyokumbuka kule mwanzo tulianza, kuna swala za wakati, inasuniwa kuswali swala za sunna zenye wakati ukazilipa, lakini la nafilati dhati sababi, wala sio zile sunna ambazo za sababu. Tulisema kuna sunna za sababu, sababu mutaqaddim au sababu mutaakhir, zile kama tulivyokuwa tumezungumzia, na sababu muqarib. Mutaqaddim maana yake tawafu wa tahiyatul masjid, zile zote zile uzilipi. Na pia muqarib kwa kusufaini, kupata jua kupata mwezi, zile uzilipi, ikikupita ndio imekupita. Na pia sunna istikhara ikikupita imekupita. Ndio maana akasema kwamba hapa yusanu qada'u nafila, inanusuniwa kukidhi kuzilipa nafila zenye wakati tu, sio nafila zenye nini, zenye sababu. Sasa maana unakuta kauli anakuambia swala ya faradhi kisha kupita hakuna kulipa, unakuwa unashangaa mvipi ikiwa sunna yusanu inasuniwa kufanya hivyo, kwa sababu jambo ambalo ulizoea, ukiacha ibilisi amepata nguvu, kwa maana yake amekuweza. Sasa itakuwaje swala ya fardhi lazima? Kuna watu wanakuambia kwamba ikishakupita basi bwana, swala ya faradhi ishakupita, hakuna tena. Hizi ni tatizo. Allahu ta'ala a'lam. Tutakoma hapa kutoka na wakati. Mwenyezi Mungu atuwafikia, kesho tutazungumza salatu layli ya tahajjud. Nao hapa kuna mafumu kidogo, wengi sana wanajua tahajjud kuna swala maalum. Tunakumbusha kumbusha masala kama haya, lakini bado maswali yanakuja. Salatu tahajjud bwana ina rakaa ngapi? Anakuja kama maswali kama hayo, salatu tahajjud ina rakaa ngapi? Ama salatu tahajjud wakati ndio tahajjud. Sasa inshallah Mungu tutafikia kuja kuizungumzia hapo na majaliwa kesho, na pia tutakizungumzia kipengele cha an-nawafil ambayo ni kabla Ijumaa au baada Ijumaa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tuwafikie miongoni ambao yastami'una qawla fa yattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Rabbana atina fid dunya hasana